Haikuwa rahisi kabisa kwa Young Africans kupata ushindi katika mechi ya leo. Pira limepigika, nam limepigika haswa. Hatimaye mechi kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans imetamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililowekwa kambani na Pacome Zouzoua. Hii mechi ilikuwa mechi ya kiume kweli kweli, mechi fulani ambayo ilikuwa na upinzani mkubwa kwa pande zote mbili. Katika kipindi cha kwanza pira limepigwa kibabe sana, competition ya hali ya juu. Huenda hii ndo ikawa mechi ya kwanza iliyotoa kadi nyingi zaidi za njano katika kipindi cha kwanza tangu msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-2025 uanze. Kipindi cha kwanza kimetamatika kwa sare ya bila kufungana, huku ball possession zikifungana kwa pande zote mbili, yani 50-50. Tukarudi kushuhudia kipindi cha pili. Kipindi cha pili kilichoanza kwa moto pande zote mbili, lakini kuanzia dakika 60 ya mchezo Young Africans walionekana kutawala mchezo kwa kiasi kikubwa. Ndipo ilipofika dakika 69 ya mchezo, Pacome Zouzoua anaweka mpira wavuni na kuandika bao la kwanza kwa Young Africans, bao linalodumu mpaka 90 dakika zinapotamatika. Full time Singida Black Stars 0 Young Africans 1. Niambie hapo kwenye comment umeutazama mchezo huu ukiwa wapi na ni tukio gani limekufurahisha zaidi katika mechi ya leo? Je, ni nani ungempa nyota ya mchezo wa leo, yani man of the match? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.